Kauli zako na dhamira ya wewe dhamira zako ama dhamira yako na harakati za uchaguzi mkuu mwaka huu hasa kugombea nafasi ya urais, kitu ambacho umekisema katika mkutano wako na waandishi wa habari majuzi, unafikiri kuna uhusiano ama kuna msukumo wote ulikusukuma ni kutokana tu na hali ya ambayo ilikukuta katika chama chako na kutopata nafasi ya kugombea urais?
Kamote nitakuja huko, naomba uniruhusu nitoe ufafanuzi wa haya yaliyotokea tangu siku ile ili kuondoa hizi taharuki zote kwa wananchi na wananchi waweze kuelewa hoja vizuri, maana tukikatakata inawezekana wananchi wasipate picha kamili.
Naam. Sawa. Wananchi wasipate vizuri.
Sasa nimesema hilo, lakini niseme vile vile kwamba kuna hoja imetengenezwa kubwa sana kwamba Dr. Slaa ameenda Serengeti, amekaa hoteli ya kitalii kule amelala. Huyu Dr. Slaa juzi alisema anakula mihogo na mtoto wake, amepata wapi hela za kwenda Serengeti? Analala hoteli ya Serena, anapata wapi hizi hela? Naomba nikuambie Kamote na Watanzania wanisikie vizuri. Dr. Slaa nimekwenda Marekani 2013, nimekwenda Marekani 2015. 2013 nimekaa karibu mwezi mzima. Nimetembelea majimbo kwa Marekani inaitwa states, maana zile nchi ndogo ndogo ndani ya jamhuri ya watu wa Marekani.
States. Ndogo ndogo. Ya Jamhuri ya Watu wa Amerika.
Nimekwenda states 13, sikulipiwa na mtu yeyote. Chama changu kama kililipa 500,000 ya kuandaa document ambayo katika mazungumzo yangu na watu mbalimbali na kukutana inisaidie kwa maana ya kumlipa consultant aliyeandaa hiyo document.
Ni document.
Hiyo ndio gharama pekee. Sasa imagine unakaa Marekani kwa mwezi mzima, unazunguka hizo nchi, yale majimbo 13.
Majimbo yote.
Sasa mbona waniulize nilipata wapi hela wakati huu? Ni watu wanaoishiwa na hoja wanaanza kutafuta mahali pa kuchomeka hoja yao. Kwa hiyo kama ingelikuwa ni hiyo, lakini vile vile swala la kwa nini anaishi Serena, mimi nafikiri sikuficha na Watanzania wanaonisikiliza waelewe. Nilishasema tangu siku ya kwanza kwamba vitisho nilivyovipata tangu mimi kujiondoa katika ukatibu mkuu ni vikubwa vingi zaidi kuliko vitisho nilivyopata wakati nimetoa listi ya list of shame, yale majina ya mafisadi watu 11 pale Mwembe Yanga.
List of shame. Ya mafisadi.
Na kutokana na hilo nilitoa taarifa kwa IGP kwamba kwa kweli vitisho hivi vinatishia uhai. Mimi kwa kawaida huwa siogopi sana kupoteza uhai, lakini lazima uchukue tahadhari ya kawaida ya kibinadamu. Na ni kweli wako wanauliza leo urafiki huu wa Dr. Slaa na mapolisi umeanza lini? Ni kweli mapolisi hawa ni mimi huwa nawasema kila mkutano, lakini kama mko makini huwa siwasemi polisi katika ujumla, huwa nasema wale mapolisi wanaotusumbua. Na katika nchi polisi, jeshi la polisi ni moja tu, hakuna lingine. Kwa hiyo ninapopata vitisho mimi kama raia, hakuna jeshi lingine linaweza kukimbilia lile lile baya, lakini wale wazuri ndani yake ndio nitakawakimbilia. Kwa hiyo mimi nafikiri Watanzania wala wasiwe na wasiwasi, na mimi siyafanyi haya kwa maficho. Mimi nimekaa ndani ya hoteli ya Serena sio kwa maficho, na watu wote wanaotaka kujua hilo wajue kwamba hakuna anayenipangia niishi wapi kwa usalama wangu. Hilo naliamua mimi.
Ama wengine wanahoji juu ya nani anakulinda haswa, wengine wakisema kwamba kwa nini Dr. Slaa unahusishwa na kulindwa na maafisa wa usalama wa taifa. Kuna ukweli katika hilo?
Kuna ukweli, kwa sababu hata siku ile mimi pale pale niliuliza ndani ya ukumbi, niliuliza mapolisi wangu wapo, ili Watanzania wajue kwamba mimi siko hapa kwa maficho, wajue kabisa kwamba ninapotishiwa maisha yangu. Lakini Watanzania inawezekana hawajui yaliyotupata mimi na familia yangu. Unakumbuka jinsi vitisho hivyo vilivyofika mahali hata kuambiwa Dr. Slaa una dakika 5 tu, piga magoti, una dakika 5 za kuishi duniani, kule wakati wa list of shame. Lakini 2012 Watanzania ambao hawakujua wajue kwamba mke wangu Joseph alipigwa risasi eneo la Mwenge, Ni bahati tu ya Mwenyezi Mungu ile risasi ilibaki katikati ya panel za mlango. Mlango wa gari una bati mbili, bati ya nje na bati ya ndani. Risasi ilibakia pale ndani na polisi walijua na watu waliohusika walikamatwa, lakini hatimaye wakaachiwa, hatukujua hata kiliendelea kitu gani. Kwa hiyo sisi vitisho hivi sio vitisho tu vya kupewa kwa maneno, ni vitisho ambavyo tumevipata kwa maana ya kuonja machungu halisi ya vitisho. Kwa hiyo unapofika mahali pa namna hiyo, umetoa hotuba nzito kama hiyo, inagusa uhai wa watu, inagusa maslahi ya watu, vitisho hivi ambavyo tumepewa ni dhahiri kabisa hatuwezi kuvi take for granted, lazima tuchukue tahadhari. Na ndio maana nikamwarifu OCD nyumba yangu mpaka leo hii polisi, na mkiwasiliana na mapolisi wanaweza kuwaambia wanafanya nini katika kuilinda hata ile nyumba. Sasa kama tunachukua hatua hiyo, hakuna cha ajabu kwamba mimi ninalindwa na usalama wa taifa kwa sababu hakuna wengine. Lakini Watanzania pia wakumbuke, mimi ndiye nilikuwa nasema usalama wa taifa umemeguka. Nadhani mnakumbuka. Usalama wa taifa umemeguka. Kuna makundi ndani ya usalama wako na ripoti kwa Dr. Slaa. Hivi kuna tatizo gani hata mimi wale marafiki zangu wakinilinda leo? Kwa hiyo haya mambo yote nadhani ni vizuri tukayaweka katika perspective yake. Lakini vile vile swali la lingine kubwa ambalo ningependa kuliclarify ni ile taarifa ya Lissu. Lissu alitoa taarifa baada ya pale. Na naomba
Labda kabla hujatoa ufafanuzi.